Nimeenjoy sana kusema kweli.
Asante kama umeenjoy.
Yani umeniweza. Sasa sikia, kwa sababu hapa mazingira haya ni karibu na nyumbani, naona bwana nikuache hapo, kwa sababu nikiendelea zaidi hapo tunaweza tukakutwa ikawa msala zaidi. Alafu
Saizi kwanza taa yupo labda.
hayupo eh?
Ah.
Sawa. Jamaa sijui chochote, alafu mheshimu. Sawa? Sababu ili sitaki ni chanzo cha kuvunjika mahusiano yenu.
Sawa.
Sawa? Alafu na kweli.
Sawa, mbona namheshimu sana lakini mimi namheshimu sana.
Sawa, najua, lakini ili tuendelee kudumu.
Sawa.
Ngoja nikuachie nanilio hapa nauli. Hii hapa hii. Au sio? Kwa hiyo Mungu akipenda baadaye nitakucheki hata kesho.
Haya.
Sawa.
Asante.
Haya, poa.
Bye.
Kweli. Bye.
Yes, baby.
Mm.
Nafurahi kukuona. Karibu.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani.
Mm. Pazuri.
Kweli.
Kweli.
Kwa hiyo ndo hivyo baby. Sijua tena dada hapa ndio amelipia. Kwa sababu mimi sasa hivi kazi sina.
Mm. Usijali.
Lakini bado napambana. Unajua mtoto wa kiume.
Utapata tu kazi na mambo yatakuwa sawa, na mimi nitakuwa na wewe na ninakupenda sana.
Kweli.
Mm.
Nafurahi kwa maneno ya faraja.
Kweli.
Yes.
Sio faraja nakupenda kwenda.
Nakupenda pia, lakini pia
Kimbe, mimi nakupenda na nitakuwa na wewe kwa hali yoyote ile.
kweli.
Niahidi tu kwamba hautakuja kunisaliti.
Hapana.
Lakini mpenzi wangu, usije ukapata kazi ukanisahau, yaani ukanizingua.
Yes.
Unajua nyinyi na hata mweleweki.
Ni kweli lakini si kwa mimi. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nahitaji tu uvumilivu wako. Nitakapopata kazi kuja kuoa.
Kweli kweli, unanioa.
Yeah. Kweli tena nakupenda.
Nakupenda pia honey.
Na sasa hizi mlango.
Unatoka wapi?
Kazini.
Hizi tabia zitaisha lini?
Kwani ni kosa langu? Nitoke kazini niende dukani kufuatilia, ni kosa langu mimi? Eh?
Unajua mimi ni mumeo, nina haki ya kujua unatoka wapi wakati huu.
Unahisi nimetoka wapi? Au unahisi nimeshaanza umalaya? Kwa hiyo unahisi mimi nimetoka wapi?
Usinijibu hivyo.
Karibu, umenifanyia surprise.
Sure, mimi nikajua basi nitakuta umejiandaa, umewaka mwenyewe. Tatizo lako wewe huniamini.
Ah, ya leo imezidi bwana.
Mimi nimekupigia simu. Nakuja tutoke, wewe uko rafu bado hujajiandaa.
Jiandae wapi hapa penyewe nilikuwa najiandaa, nilikuwa na mambo mengi mengi dukani wananipigia simu, sijui kuna sijui shoga yako.
Kati mimi nimekuja tutoke, tukaeke kucha nini, tuka flex somewhere, you know.
Shoga yangu.
Nyo mwenzo niko stressed sana.
Mbona unaanza kunitisha?
Hata sikutisha, sio kitu kikubwa. Ni kuhusu Candy.
Kafanya nini?
Yaani Candy amekuwa ni mtu fulani, yani akili yake sijui ina nini. Anawaza ajira muda wote.
Wasomi.
Usomi show.
Wasomi wanawazaga nini zaidi ya ajira? Wanasoma ili waje wapate ajira.
Hapana. Sio kwa Candy. Yaani kitu ambacho mimi unajua nakaa naye pale nyumbani eh? Kwa yani inabidi apendeze, aonekane na nini. Zote hizo ni pesa, unajua unatoa pesa zina kazi nyingine Akati angekuwa yuko na kwenye chap chap zetu nini na anapata cha kwake, you know.
Najua. Sana.
Sasa
Unawaza nini tufanyeje?
kitendo cha mimi kutaka kuonana na wewe my dear, ni kutaka uongee na Candy.
Naona kama ni kitu simple lakini wewe ndio unakifanya kiwe kigumu. Simple. Yule mtoto mdogo anatushindaje sisi? Yule anaingia kwenye shoe zetu za chap chap, mambo yanaenda na mweka hivi kama rula.
Sasa sikia mimi nitakachomwambia. Nitampa namba yako.
Wewe nenda kaongee naye, kamwambie tu kwamba dada Cindy ana ajira kapata. Ukimwambia
Ukimwambia ajira yuko hivi
kama nani upepo, nakwambia kwanza anaweza akatoka hata usiku asilale usiku.
Yeah.
Hey baby.
Mambo vipi?
Ah, poa mpenzi wangu.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Si unajua tena bodaboda, mimi nilikuwa nawasubiri.
Ah.
Kila ukimpigia simu nakwambia.
Ah. Sawa, okay. Sasa kwani huyo jamaa umefanya nini nyumbani?
Hamna, mbona fresh? Jana tu tulivyoachana pale, nilipofika nyumbani kama akaleta kuongea ongea kidogo, lakini nikamwelewesha.
Mm. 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 Sawa.
Nikamwambia nilikuwa kazini, masuala yangu ya kazi tunaelewa. Mbona alielewa?
Basi kitu ambacho cha muhimu zaidi nachoendelea kukusisitiza kila siku ni kwamba uendelee kumheshimu. Unajua unapozidi kumheshimu yeye ndio mimi na wewe tunazidi kwa kudumu katika penzi letu. Maana amenipigia simu, nilikuwa naye baa. Ameniambia nikuchunguze wewe mwenendo wako sasa hivi. Na mimi nilikaa nilivyokuambia mara ya kwanza. Okay, basi sawa. Basi muhimu ndio hilo. Nimekupigia simu haraka haraka nijue kuna kitu gani kinachoendelea.
Hamna kwa kweli, yani si labda tu mwenyewe, labda tu amehisi ninavyochelewa sijui, lakini hamna, sijanani chochote.
Okay. Sawa. Basi sawa, mimi nachokuomba uendelee sana kumheshimu. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sawa mpenzi wangu.
Na sawa bibi, nakuelewa, hamna shida.
Kwa sababu ukimheshimu yeye ndo mimi na wewe tutakuwa tuna muda mrefu sana wa kuendelea kuishi na yeye.
Sawa mpenzi wangu, hata hivyo nimemwacha. Unajua pale nimemwacha, yani nimemwambia nachukua kitu dukani mara moja ghafla ili nije nikuone baby.
Na usio. Ah, poa poa, nimekumisi.
Asante. Nakumisi pia baby.
Kweli?
Sana.
Una hakika?
Basi ngoja niende poa.
Ah, poa, haina noma basi.
Bye.
Ah, poa. Natamani uendelee kubaki.
Jamani mimi pia baby.
Ah, poa, bye.
Sawa, usijali mpenzi wangu.
Ah, poa mpenzi.
Bye.
Kweli, bye.
Love you.
I love you more. Poa. Basi poa, ukifika utanishtua.
Aya, poa.
Ah, poa.
Candy.
Bye.
Bado unaosha vyombo my dear.
Jamani dada, yani ukishinda nyumbani makelele. Shanga makelele.
Hata hizo kazi zenyewe sika utaziweza. Chakula kipo?
Yeah.
Shapika. Vipi?
Kila siku wali wali. Chakula tu baadaye. Au tusikie niendelee.
Kwa hiyo unataka kula nini?
Niendelee. Tunda. Chakula tu. Tena nimeongea kuhusu kazi, unajua nimekumbuka.
Ndio.
Jana nilikuwa kwa Cindy. Si unakumbuka yule dadako Cindy? Nilienda jana. Show Cindy ana kazi.
We dada kweli?
Nikamwambia mbona mdogo wangu mimi kaka pale muda wote.
Ngoja. Ngoja. Yaani Cindy ana kazi au ndo naenda kufanya kazi?
Kuna ajira na nishakucholea ramani zote kwa Cindy.
Usiniambie.
Upo?
Kwa hiyo yani nimeshapata.
Sikiliza sasa, hivyo vielele vyako. Sikiliza sasa, tulia. Kwa nikaongea naye. Upo? Kwa nitakachokifanya, takupa namba ya simu ya Cindy, umpigie uongee naye. Uende kwake mkaongee, myajenge, ukae utulie.
Sawa dada.
Sio umenielewa?
Sawa, sawa, sawa.
Niangalie.
Aya, asante. Nakupenda jamani. Hey. Yaani ninapata kazi, mshahara wa kwanza kwanza nampa off. Yaani namnunulia mazagazaga fulani hivi, sasa nifanya oh, sile namnunulia vipande la kuku. Mungu wangu. Kama najiona yani. Yaani ule mshahara nitakapopokea, picha naanza dada mwenyewe nampa ofa. Yaani si anapenda vyofofa nampa. Hatimaye nimepata kazi.
Huyu kijana nitamkuta. Odi jamani, odi humu ndani. Odi humu ndani. Yaani sitaki hata karibu, nimechoka. Yaani kodi yangu imekaa miezi mingi. Huu mwezi wa tatu sikuelewi. Napiga simu upokei. Yaani hapa mimi sitaki salama, nimekuja kufuata hela yangu. Yaani nimekuvumilia, nimechoka. Miezi mitatu sasa hivi imefika ya kodi. Sioni simu, sioni nini. Napiga simu upokei. Wala wewe kunipigia kusema mama ana matatizo gani hamna. Kwa hiyo nimekuja hapa, mimi nimekuja kufuata pesa yangu.
Mama, nimekuelewa lakini naomba univumilie.
Shinga? Asante.
Nitakupatia.
Hapana.
Tafadhali naomba univumilie ndani ya siku mbili.
Siwezi kukuvumilia siku hizi. Mimi pia na matatizo na vikoba vyangu na mambo yangu mengine. Siwezi kukuvumilia. Nachoomba mimi ni pesa yangu.
Sawa mama, nimekuelewa lakini kwa sasa sina hiyo pesa.
Ah, hapana. Simechoka kabisa, siwezi kukuvumilia. Nimechoka. Kwa sababu na mimi hiyo hela nina kazi nayo. Na majukumu mengi.
Mama, nishazungumza kwamba nipatie hizo wiki mbili mimi pesa nitakupatia.
Ah, siwezi kuondoka bila pesa. Sasa unaona sasa. Huyu hapa naingia hapa ni nani? Hela ya kumpa huyu mwanamke unayo, lakini hela yangu mimi ya kodi huna. Inakuwaje?
Mama, nakwambia nivumilie pesa mimi nitakupatia.
Ah, sitoweza. Mimi hapa siwezi kuondoka bila hela yangu. Sitoweza kabisa, nimekuvumilia, nimechoka.
Nitakupatia baada ya wiki mbili. Naomba nivumilie.
Ah, baada ya wiki mbili.
Yes.
Yaani kweli kijana unanikosea. Kwa sababu unawezaje kuleta mwanamke ndani ukampa mahitaji, mimi ukashindwa hata kunipa hela yangu, inakuwaje? Hizo wiki mbili zinakuwa una.
Ah, mama, sasa hapo unaniingilia kwenye privacy zangu.
Eh?
Tafadhali.
Hapana.
Pesa yako mimi nitakupatia.
Wewe hela ya kuwapa wanawake unazo, hela ya kunipa mimi ya kwangu una. Ni kwa sababu mimi siwezi kuondoka.
Mama, nitakupatia, naomba uende.
Hizo wiki mbili zinakuwa wiki mbili za ukweli.
Mama, naomba uende. Naomba uende, mimi baada ya wiki mbili nitakuletea hiyo pesa.
Una uhakika?
Tafadhali naomba, ndio naomba uende mama.
Sawa, lakini mimi naomba yani uzingatie.
Sawa, nimekuelewa.
Tusije tukavishana pabaya.
Naomba uende. Sawa. Yes baby. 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 Vipi? Nakuuliza naona upo kimya. Nilikuwa nazozana huyu mama hapa nje hapa. Yaani nimepitisha wiki moja tu sijalipa kodi, basi anaongea. Ana maneno sana huyu mama bwana. Candy. Candy.
Ehe.
Mzigo unaenda. Si umeona kama huku kote kumeshapungua.
Na.
Umeona kote hamna chochote kile. Jana walikuja wamama walikuwa wanaitaka kwa ajili ya sare yao. Walikuwa wanataka kama balo mbili, nimewapa balo moja, walikuwa wanataka tatu, kapa moja, ilionekana nusu nikashindwa. Ningejaribu kupigia simu yako ya siku haipatikani.
Asa wewe, mimi nilikuwa mjini, kwani usinipigie eh?
Nimekutafuta sana, yaani nimekutafuta mno.
Ah.
Na kuna nyingine hii hapa naye. Hii nayo inatakiwa sema baadaye ikawa ndogo, unaona imeisha. Ile japo hainizii sana, hiyo tunachukua mmoja mmoja, lakini ile ndio sana sana. Yaani inabidi tuipate yani.
Karibu Candy.
Asante. Habari.
Safi za kwako?
Safi.
Mzima? Haya, karibu.
Niliambiwa ni
Karibu sana.
asante.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja tuongee na mgeni alafu tutajua tunafanyaje hiyo kinani au tutampigia.
Haina neno, basi mimi nitakuandikia tu kwa vizuri, baadaye ukitoka utatoka nayo basi.
Yani uviandike
Yaani jitahidi kesho upatikane. Sio siri, wala usijali.
we viandike, ikiwezekana hata leo leo zitafika. Tutampigia yule nani kule kama mzigo upo alete. Sawa?
Basi sawa sawa, nitaandika.
Basi wewe ziandike, ngoja mimi niongee na mgeni hapo.
Haina neno.
Haya, poa. Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa.
Za huko hatimaye wakubali kufika.
Ndio. Dada aliniambia kuna kazi.
Kazi zipo. Nilimwambia kabisa, nikamwambia msichana mzuri kama unakosaje kazi mjini? Mimi nikikuangalia kabisa sio mtu wa kwenda kulipwa 200,000. Uende ukavumilie mwisho wa mwezi upate 200,000, wakati hiyo 200,000 una uwezo kuipata kwa siku hiyo. Unatafuta jibaba lako.
Jibaba tena?
Jibaba linakuweka mjini. Uzuri unaendelea kuwepo, mtoto wa kike unang'aa. Sikia, unaniona mimi katika zile biashara zangu, yani ni moja tu katika biashara ambazo namiliki. Ni robo tu ya biashara zangu nilizokuwa nazo. Na wala shemeji yako hahusiki. Unafanya kazi unalipwa 200,000 kwa mwezi, wakati 200,000 unaweza kuipata kwa siku moja.
Sawa basi, naomba unipe muda.
Muda ni wewe mwenyewe. Mimi nimekushauri. Kwa hiyo utaamua kuendelea kuishi maisha yale ya shida au kunisikiliza ninachosema. Kwa sababu ni mrembo. Ha? Lakini pia aliniambia kwamba una mchumba.
Na hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa.
Ana kazi gani mchumba?
Kazi bado hajapata kazi maalum. Anapata tu vibarua vya hapa na pale.
Hajapata kazi na bado unataka kuolewa naye. Yaani hapo sasa akija kupata kazi na huko anampata ambaye na yeye ana pesa kama yeye. Wanapendana sasa. Wanaanza maisha yao sasa. Sikwambii uachane na mchumba wako, ila unatakiwa ujiongeze hapa mjini.
Sawa, asante.
Nitakupigia simu.
Ni wewe kujitafakari wewe mwenyewe na uzuri huu uliokuwa nao, uendelee kuishi uswahilini kwenye maisha ya shida, au upate mtu wa kukutengenezea maisha.
Sawa. Kwa babe, ambacho uliniambia utanifanyia.
Naam. Usio na wasiwasi mpenzi wangu. Kila kitu nilichokuahidi nitakifanya.
Kweli?
Nitakununulia kitanda kikubwa, godoro zuri kubwa, godoro na nina mpango wa kukuhamisha hapa. Nikupangie chumba.
Kweli?
Maana mambo nikija hapa sijui chumba cha watoto wa dada nakuwa sijiachii vizuri. Niwe na relax, nakula vizuri. Hamna kelele, hakuna kukimbizana.
Sasa kitanda tu, sio sema unanunulia na gari.
Usio na wasiwasi mpenzi.
Kweli.
Mimi nimekuahidi kila kitu nitamaliza.
We. Asante.